Katika kile kinachoonekana kama afueni ya muda kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, mahakama imempa siku 10 za kukata rufaa.
Mahakama imekubali agizo letu, ombi letu, na sasa kuapishwa kwa huyu naibu wa gavana Anne Kananu kama gavana kumesimamishwa.
Kupitia wakili wake Harrison Kinyanjui, Sonko amekata rufaa kupinga uamuzi katika kesi zote mbili iliyokuwa ikitaka kubatilisha kubanduliwa kwake kama gavana na ile iliyohusu uhalali wa uteuzi wa Anne Kananu kama naibu gavana.
Kulingana na utaratibu wa sheria, hawezi kuapishwa kama hakuna gavana ambaye ameteuliwa na wakazi wa Nairobi. That's kwa kimombo elected governor. Sasa yule alikuwa ameshikilia wadhifa wa governor pale, acting governor, ni speaker wa baraza la jiji la Nairobi, na yeye kulingana na katiba hana huu uamuzi wa kumteua naibu wa governor.
Kwa mujibu wa Sonko, hakukuwa na haki katika kumpa nafasi ya kumsikiliza, huku akidai kuwa baadhi ya ushahidi aliyowasilisha ulipuuzwa.
Swala ni tekelezo la COVID-19 linahusika tu wakati governor la jiji Nairobi anakuja kung'atuliwa, lakini siasa za BBI na zingineko hizo zinaendelea kisawa.
Wakili wa bunge la kaunti ya Nairobi Ndegwa Njiru amesema uamuzi wa jana wa mahakama ni wa kupigiwa mfano. Hayo yanajiri wakati kamati andalizi ya kumwapisha Kananu kama gavana ikiendelea na mipango yake. Kwa mujibu wa sheria, shughuli hiyo inapaswa kuandaliwa Alhamisi ya kwanza baada ya kukamilika kwa siku 10.
The new governor must be sworn on the first Thursday after 10 days. Then the stay that was granted is exactly 10 days. Then means that subsequent the expiry of the 10 days, the following Thursday, then Anne Kananu can be sworn in as the governor.
Hiyo jana mahakama kuu kupitia jopo la majaji watatu wakiongozwa na Said Chitembwe iliamua kwamba Sonko alibanduliwa kihalali, huku pia ikitupilia mbali kesi iliyokuwa ikipinga uteuzi kufanyiwa tathmini na hatimaye kuapishwa kwa Anne Kananu kama naibu gavana. Kufaulu kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kukata rufaa bila shaka kunaandaa jukwaa lingine la makabiliano makali baina yake na idara ya mahakama katika juhudi zake za kutoa nafasi yake ya uongozi mara tena. Philip Murutu, K24 Wikendi.